Hello, habari, karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza mishikaki laini mitamu kwa staili ya KFC. Mishikaki hii itakuwa inafanana kwa jinsi hii. Umeiona jinsi ilivyo, ni mishikaki mizuri laini kabisa. Basi tukakwenda kuanza, tunaanza kwa kuchukua vitunguu saumu kama hivi, nimeshavimenya tayari kiasi tu. Halafu na kuna tangawizi hizi hapa na zenyewe nimezimenya, nimezikwangua. Sasa nakwenda kuvikatakata vipande vidogo vidogo ili nirahisishie katika kusaga. Nataka nisage katika blender, lakini kama unaweza kwenye kinu pia unaweza ukasaga. Ninataka tu nirahisishe kwa jinsi hiyo. Basi ninaweka tangawizi zangu hivyo na vitunguu saumu naweka katika blender kwa ajili ya kusaga. Ninaweka na maji kidogo sana, kidogo sana. Ili iweze kurahisisha usagikaji wake. Na kwenda kusaga sasa. Haya, nyama yetu hii hapa sasa ambayo naenda kuitumia, nimechukua kiasi cha nusu tu, na mchanganyiko wa tangawizi na vitunguu saumu hivi naweka kijiko cha kwanza hiko, naweka na kijiko cha pili kama hivyo, inatosha. Basi nakuwa nimeshaweka vitunguu saumu pamoja na tangawizi kwenye nyama. Sasa ninaongeza na viungo vingine sasa. Hapo kuna hivyo, kuna pilipili manga, chumvi, paprika, uzile ambayo imeshasagwa tayari na hiliki, vyote nimeweka hapo. Baada ya hapo sasa unaongeza limao ama ndimu. Nitaweka katika mchanganyiko wangu huo, nitakamulia humo humo. Haya, tunaweka ndimu, inaongeza taste pia kama hivyo na kusaidia ulainikaji wake. Baada ya hapo, changanya nyama yako vizuri ili iweze kuingia viungo yote. Hakikisha unachanganya, inachanganyikana vizuri mpaka yote iwe imepata viungo vyote kama hivyo. Ukiweza unaweza kuchanganya na mkono ama na kifaa kingine chochote, ili mradi tu nyama yako iwe imechanganyikana. Hapo sasa nyama yetu imeshachanganyikana vizuri viungo. Kinachofuatia hapo sasa tunaongeza vijiko viwili vya mafuta. Nitaweka vijiko viwili vya mafuta ya kupikia kama hivyo. Iko kijiko cha kwanza, naongeza na kijiko cha pili tena. Kama hivyo. Kisha baada ya hapo changanya tena vizuri, ichanganyikane. Haya, hapo imeshajichanganya vizuri. Baada ya hapo sasa chukua mfuniko, funika na funika kabisa na bana. Nitaweka pembeni kwa muda wa lisali moja ili viungo viweze kuingia vizuri kwenye nyama. Baada ya hapo chukua kikombe kimoja cha unga, weka katika bakuli ama sehemu yoyote ya kuchanganyia. Nitavunja na yai moja pia kama hivyo unavyoona. Nitachanganya katika unga ule ambao tutakwenda kuutumia. Baada ya hapo nitaongeza spices, weka spices ambazo unahitaji wakati huo hapo, na chumvi kidogo kama hivyo ulivyoona. Kisha unaweka na maji kiasi. Baada ya hapo anza kuchanganya ili uweze kupata rojo nzito.
Changanya, kama unaona bado ni ngumu unakuwa unaongeza maji kidogo kidogo, weka kidogo kidogo ili isije ikawa nyepesi sana, mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umekuwa ni laini, uko smooth, hakuna mabonde mabonde. Basi utaendelea kuchanganya kwa jinsi hii mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umeridhisha. Haya, mchanganyiko wangu uko tayari mpaka hapo. Sasa tunachukua nyama yetu ambayo tulikuwa tumeiweka pembeni lisali moja, imeshaingia viungo kama hivyo tayari. Umeona tayari imeshalainika na viungo vimeingia kwenye nyama vizuri. Sasa tunachukua na vichomo vyetu hivi, vimiti vya kuchomea vya mishikaki. Haya, baada ya hapo sasa kinachofuatia tunachukua nyama sasa tunaichoma ama tunaitunga katika hivi vimiti kwa staili hii tu hii ya mishikaki. Mimi nitaweka nne nne, lakini wewe utaweza ukaamua vyovyote utakavyoweka, ili mradi tu iwe tayari imeshafikia kwa mishikaki. Utafanya hivyo hivyo na kwenye kingine cha pili mpaka utakapokuwa umemaliza kuweka yote katika vijiti kama hivyo. Haya, kama hivyo umeona tayari nimeshaweka, imeshakuwa mingi, nimeshaitunga namna hiyo, inafanana kwa jinsi hiyo. Basi baada ya hapo nitaiweka pembeni kwa ajili ya kusubiri hatua nyingine inayofuatia. Nachukua sasa sahani yangu kama hii nyingine, weka unga, kikombe kimoja cha unga wa ngano, utaongeza corn flour kiasi kidogo cha corn flour, nitaongeza pia unga ule wa dengu, unga wa bagia vijiko viwili kama hivyo unavyoona. Corn flour nimeweka kijiko kimoja, unga wa dengu nikaweka vijiko viwili. Nachanganya vizuri ichanganyikane, inatosha. Sasa nachukua ule mchanganyiko wetu tuliochanganya mwanzo wa mayai pamoja na unga na spices, ninaweka katika sahani kama hivyo. Haya, baada ya hapo utachukua mshikaki, utakuwa unauchovya katika ile rojo sasa. Baada ya kuchovya kwenye rojo, kung'uta kidogo then weka kwenye unga. Angalia hatua zote ninazofanya ili kurahisishie na wewe uweze kufuatisha. Utakapokuwa umetoa kwenye unga, unaikunguta kunguta kama hivyo kidogo, inakuwa hivyo, then unaweka pembeni. Kwa hivyo utafanya kwa staili hiyo mpaka pale utakapokuwa umemaliza. Utafanya zote, unaweka katika rojo na kisha unatoa unaweka katika unga. Baada ya kufinyanga pale katika unga, unaikunguta kidogo, halafu unaweka pembeni.
Inakuwa hivyo. Kwa hivyo utafanya hivyo vyote mpaka pale utakapokuwa umemaliza mishikaki yote kuweka katika staili hiyo. Baada ya hapo sasa, andaa flampeni yako ya mafuta, weka kwenye moto, hakikisha yanapata moto, kisha utachukua mshikaki mmoja kama hivyo, unaanza kuweka mmoja baada ya mwingine katika mafuta ambayo tayari yamekwisha kupata moto. Tutaanza kukaanga mishikaki yetu ya KFC kwa staili hiyo mpaka pale itakapokuwa tayari. Utaacha hivyo iwe inaendelea kuchemka mpaka pale itakapopata rangi ya brown kiasi upande mmoja, na kisha utageuza upande wa pili. Imeshapata brown upande wa kwanza, tunageuza sasa upande wa pili, inakuwa kwa jinsi hiyo. Haya, kama hivyo imeshapata rangi nzuri tayari, rangi ya brown. Mishikaki yetu iko tayari sasa, tunatoa. Toa, weka kwenye sahani ama sehemu ambayo umeandaa ni kavu. Haya, mishikaki yetu ya KFC iko tayari kama hivyo, ni mizuri, mitamu, laini. Mimi nimeserve na ndizi za kukaanga na kachumbari kama hiyo hapo unavyoona ni tayari. Ninakushukuru kwa kuwa umeangalia mpaka mwisho, na kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu ya Bright Pendo na unazipenda video zangu, ninaomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, na kisha utabonyeza kengele inayofuatia baada ya neno subscribe ili uweze kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Asante kwa kunisapoti na karibu katika video zingine zinazofuatia. Kwa heri.